Katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili, kama mtumishi wa Bwana alivyotusomea hii sura 13 mstari wa 14 hadi wa 19, kinaongelea mambo makubwa matatu kama sio manne. Hii mistari inaongelea mambo makubwa matatu kama si manne. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kuna neno mikono. Kuna neno mikono, liandike hilo neno, litakusaidia sana. Kuna neno mikono, mikono ya mfalme na mikono ya Elisha. Jambo la pili, kuna neno mishale, mshale au mishale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuandika hilo, ni jambo la pili ambalo limetajwa katika hichi kitabu na hizi sura. Jambo la tatu, kuna dirisha la kuelekea mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Sema dirisha la kuelekea mashariki. Dirisha, neno dirisha ni jambo la tatu limetajwa katika maandiko haya. Jambo la mwisho, kuna Washami, neno Washami au wenyeji wa nchi ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno Washami. Mambo haya manne yametajwa. Nimesema jambo la kwanza ni mikono, jambo la pili ni shale au mshale, jambo la tatu ni dirisha la kuelekea mashariki, jambo la nne ni Washami. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitabu mwandishi, ili wale wa theolojia wachungaji wangu wanaelewa kwamba mwandishi mkuu wa kitabu hiki alikuwa Yeremia, na aliandika historia ya wafalme na utawala wao na namna walivyoweza kushindana katika zamu zao kwa ajili ya nchi ya Israeli na Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi hiki nabii Elisha alikuwa ameugua ugonjwa. Biblia inasema ugonjwa uliomuua. Akiwa karibu na kufa, mfalme akashika usafiri wake na farasi wake akaelekea kwa nabii wa Bwana kwenda kumuona na kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika mfalme kwa Elisha, Elisha alipoonana na mfalme, mfalme akaanza kumlilia Elisha, maana alikuwa amenyong'onyea sana, alikuwa amedhoofika. Kama mnavyojua ugonjwa sio kitu cha kawaida, ndugu zangu wapendwa. Naye mfalme akasema, Bwana wangu, Bwana wangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Lakini Elisha nabii wa Bwana hakulia shida zake, hakuanza kueleza namna anavyoumia. Alimwangalia mfalme, akaona huyu mfalme ana wajibu mkubwa sana huko mbele yake. Akaona kwamba maisha yake ya utawala yana wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuanza kueleza shida zake. Najua ndugu yangu mpendwa, hata kama una matatizo, mtu mwingine ambaye hajamjua Mungu wako anapokuja kwako, usianze kumweleza matatizo yako, mueleze yampasayo kutenda. Mwambie kwamba yuko Mungu wa Israeli anayeweza kubadilisha hata nilivyo na wewe mwenyewe. Hakuanza kulilia habari ya ugonjwa wake, ila aliona machoni pa mfalme kwamba wajibu alionao wa kuongoza taifa huko hatarini, maana yako majeshi ya Shamu yatammaliza. Akaona maadui zake si wa kawaida wanaomzunguka. Akamwambia sasa, ili upate kushinda, twaa uta na mshale. Haleluya! Twaa uta na mshale. Na wale wenzangu watalii wanaelewa neno uta na mshale. Wewe kama umezaliwa huku usipate kitu fikiri, wanaelewa sio ndio kumsikia. Akamwambia twaa uta na mshale. Hizi zilikuwa ni zana za vita. Nabii wa Bwana alikuwa nyumbani kwake, lakini alikuwa na uta na mshale nyumbani kwake. Haleluya. Alikuwa na uta na mshale, kama twaa. Mfalme akasema, akasema nikutumia twaa. Akautoa uta na mshale. Haleluya. Alipoutoa uta na mshale, akamwambia fungua dirisha la kuelekea mashariki. Kwanza akamwambia weka mikono yako juu ya uta, akaweka mkono wake tayari kwa kumtabiria kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia fungua dirisha la kuelekea mashariki.
Mfalme akalifungua. Ndugu zangu wapendwa, kuna logic ya kimungu pale. Kwa nini alifungua dirisha la kuelekea mashariki? Yalikuwepo madirisha mengi, yalikuwepo la kuelekea kusini, lilikuwepo madirisha matatu matano au zaidi katika nyumba ya mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu akaona liko dirisha moja tu ambalo ukipitisha mshale pale utawamaliza maadui zako, utawamaliza Washami. Akamwambia fungua dirisha la mashariki. Oh, dirisha la mashariki is the will of God, ni dirisha la Mungu, ni funguo la mashariki. Mengine yaacha, achana nayo. Ila ya Mungu kuna mahali na kulengea kwamba pale ukigonga pale umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Akalifungua dirisha la mashariki. Alipolifungua akamwambia sasa lenga mshale kupitia dirisha hili. Haleluya. Akalenga mshale mfalme. Alipopiga mshale, oh, nabii akasema huu ni mshale wa Bwana wa kushinda. Mshale wa Bwana wa kushinda, sio mshale wa kawaida, ni mshale wa kuwabomoa Washami. Haleluya. Akamwambia utawapiga Washami, utawamaliza Washami mpaka Afeki. Ulikuwa mji wao mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia utawamaliza, utawatandika. Haleluya. Lakini alipomaliza kuutabiria ule mshale, haleluya, akautabiria mshale wa Bwana wa kushinda. Alipomaliza akamwambia toa mishale, maana hakuwa mmoja au miwili, kwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hiyo mishale sasa piga chini. Lakini alimwekea fumbo moja kubwa sana. Hakumwambia apige mingapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaitoa mishale, mfalme akapiga chini. Alipopiga chini alipiga mara tatu. Haleluya. Akapiga mara tatu akaacha. Lakini nabii wa Bwana akasema, oh, umekosea. Umekosea. Hapa umejipa limiti ndogo sana. Mipaka yako umeizuia mwenyewe. Ulipaswa kupiga mara tano au mara sita ndipo ungewaangamiza Washami wote katika enzi za utawala wako. Lakini sasa utawapiga mara tatu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, somo la asubuhi ya leo linasema mikono ya mwenye kufanikiwa. Mikono ya mwenye kufanikiwa. Nimeanza kukuletea mahubiri bila somo, lakini lipo nasema mikono ya mwenye kufanikiwa. Haleluya. Mikono ya mfalme alipoombewa akarusha mshale, na nabii akasema mshale wa Bwana wa kushinda. Akamwambia piga chini, akapiga mara tatu. Nabii akasema ungepiga mara tano au mara sita ndipo ungewaangamiza. Mikono ya mwenye kufanikiwa. Mikono ni nini ndugu zangu wapendwa? Mikono ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Ili uweze kupiga hatua au kufikia hatima yako, mikono yako ina mchango mkubwa sana katika hatua hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataalamu au watafiti na ujuzi wanasema asilimia zaidi ya 90 ya matendo yote ya mwili na ya roho yanafanyika kutumika mikono. Matendo yote ya mwili na ya roho. Maana yanaposema matendo ya mwili zikiwepo zile dhambi, haleluya, inapitia mikononi. Kweli sio kweli? Akasema matendo pia ya roho, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Leo tumeona udhihirisho. Mtumishi anaweka mikono juu ya mgonjwa anapona. Huo ni udhihirisho, ni mikono. Haleluya! Mikono yako ina maana kubwa sana maishani mwako. Inaweza ikakupa hatua usiyofaa kupata, kwa sababu mikono yako Mungu akiibarikia ina kitu katika maisha yako. Huyu mfalme nabii aliona aiombee kwanza mikono yake iweze kupigana vita dhidi ya adui zake. Haleluya! Ili uweze kufanikiwa, mikono yako ina mchango mkubwa katika maisha yako. Kama ni hasara katika biashara zako inatokana na mikono. Mikono, my friend. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni familia yako kuporomoka ni mikono. Mikono yako ikiwa haieleweki, familia itakaa bila kueleweka.
Utaishi maisha ya kutoeleweka. Kama mikono yako iko imara, hutashindana na kushinda, huwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kushinda. Washami wale wa Israeli leo hii tunaweza tukawatafsiri kwamba ni maadui wanaowinda hatima zetu. Tuna washami wengi wasioweza kuwaona na tunaowaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako washami aina ya magonjwa wamesumbua sana, wanawinda hatima zetu. Wako wachawi, lakini wako watu wanakutafuta kuangusha katika dhambi, nao ni washami kwako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuwashinda hawa, unahitaji mikono imara ya kusimama na kupambana, na hiyo mikono yenye kufanikiwa, ambayo kwa mkono wako na Mungu akiwa juu ya mkono wako utashinda.